Maxi ambaye alikuwa wa kwanza kugusa ule mpira kasi ama ilitakuwa kushindwa kufanikiwa, inampa nafasi Max Mpia Nzengeli katika nafasi Pacome Alkisasu haka, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao 5 katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ya kusalimiana imepatikana sasa, namna ya kutoleana salamu imepatikana sasa. Wananchi wanatakata Benjamin Mkapa. Penalti safi ya Pacome Zouzoua imemtesa Aishi Salum Manula.
Engineer,
Aishi Salum Manula amehangaika katika hali ya juu, amekwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine.
tumeshinda mara tano bana. Pigia nyingine.
Kenneth Musonda,
Zipo nyingi hizi hapa.
Tabulele la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda anaandika bao la mapema sana, akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo mwisho wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la Benjamin Mkapa.
Tubadilishie hiyo.
Anaishi kwa upanga, atakufa kwa upanga. Kenneth Musonda, nyota wa zamani wa Azam, anafanya kazi nzuri, cross ambayo iliwekwa Mzuzu ya chini chini ikakataliwa ya kwanza.
Naomba engineer, punguza sauti hapo. Wasema
Afrika inaona wananchi wanafanya maajabu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Goli la dhahabu ambalo walitafuta katika kipindi cha kwanza, na inawezekana ni yule yule Mungu kutoka Zanzibar anaandika bao safi sana. Wanachokiona Belouizdad ni trap and drought.
Ni hatari kutoka kwa mkombozi wa ng'ambo Mudathir Yahya Abbas. Shangwe la Miguel Gamondi kwenye boli nzuri sana ambayo inakwenda kujaa kwenye kamba, mpira ambao umemshinda Alexis Quendus. Licha ya kuonyesha jitihada, ilikuwa ni msinga mzito ambao umekwenda kutikisa kamba. Bao la kwanza kwa wananchi, shughuli ndio kwanza imeanza. Pengine walihitaji kuona milango inafunguka ili kushusha presha hapa, sasa watatulia.
Hakika nikwambie kwamba wananchi wanahitaji wastani wa mabao 4 ili kufuzu moja kwa moja, 4-0.
For Ibrahim Khalaf. And now Lomalisa again, who gets an assist for that goal. Now Aziz Ki. Aziz Ki again. If he can turn around, Aziz Ki, and it's a goal.
wananchi, naomba tusimame tumkaribishe Arafat Haji anaingia akiongozana na mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai.
Stéphane Aziz Ki.
Asante sana, tunaweza kuketi sasa.